Ya leo ubaoni.
Yes, msikilizaji, asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio EFM popote pale unatusikiliza. Leo ni siku ya Jumanne, ni siku njema sana na matumaini mzima wa afya. Nami pia Veronica niko okay kabisa. Hofu yangu ni kwako, na kama unaendelea poa, basi tunazidi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Karibu sana katika msimu huu wa simulizi mpya kabisa ya ndugu yetu anaitwa Maria, na hii ni baada ya siku ya jana kupata utangulizi. Leo tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi, na kuna mahali jana tulikuwa tumeishia. Ndugu yetu Maria alitueleza alipambana sana kutoka kule kijijini kwa bibi yake, na sasa amefunga safari moja kwa moja kwenda kwa babake, ikiwezekana aweze kuishi na babake, lakini si kuishi kule kwa bibi yake. Maria ana umri wa miaka 15, lakini mpaka sasa hivi hajui kusoma wala kuandika na hajui mwelekeo wake wa maisha uko wapi. Jana tulikuwa tumeishia hapo. Nini Maria anataka kutueleza? Karibu yafahamu mengi zaidi katika mkasa huu mzuri uliobeba mafundisho mazuri sana kuhusu maisha. Mimi naitwa Veronica Frank, niko na wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania ambao wanatupa nafasi. Na mimi nikwambie Airtel ndio mtandao wa kipekee kabisa, na Watanzania tumeamua kuhamia Airtel Super 4G ili tuweze kuifurahia hii kasi iliyoko ndani yake. Jamani, sasa hivi kila kitu kimerahisishwa. Una sababu ya kutumia muda mrefu sana kufanya kazi zako, kwa sababu unaweza ukadownload faster, unaweza ukaupload faster, unaweza ukastream faster kwa sababu tu ya hii speed ambayo iko ndani ya Airtel Super 4G. Unangoja nini sasa mambo mazuri kama haya yachangamkie? Hamia huku uweze kuifurahia hii kasi ya Airtel Super 4G. Lakini kwambie kuhusiana na kile kifaa cha 4G Pocket Wi-Fi ambacho mpaka sasa hivi tunazungumza kinapatikana katika maduka ya Airtel na Airtel Money Branch kwa gharama shilingi 75,000 za Kitanzania. Nachopenda zaidi kuhusiana na kifaa hiki cha 4G Pocket Wi-Fi, hiki ni kifaa ambacho unaweza ukaunga watu wengine wasiozidi 10 na wao wakapata kufurahia hii spidi iliyoko ndani yake. Na unaponunua kifaa hiki basi una ofa yako ya GB 40 na hizo utazitumia kwa mwezi mzima. Karibu sana katika familia kubwa ya Airtel Tanzania, Airtel Smartphone Network. Yes, jana kuna washindi waliweza kupatikana katika mchezo wa mshindi wa milionea. Watu wameweza kutoboa kiulaini kabisa. Hata wewe unaweza ukatoboa kiulaini siku njema ya leo. Mchezo wa mshindi wa milionea, kila siku washindi wanapatikana, na siku ya leo unaweza ukawa ni wewe. Mimi bila kupoteza muda, nataka wewe uweze kunyakua pesa. Cheza ili uweze kunyakua pesa, na ni rahisi sana. Kwa mtandao wote ambao unatumia, nenda tu kwenye menu ya simu yako, alafu chagua namba 4 ambayo ni lipa bili, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11, alafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937, au unaweza ukaweka EFM, alafu weka kiasi cha pesa ambacho ni shilingi buku tu. Buku tunasema shilingi 1000 za Kitanzania. Alafu baada ya hapo unasubiri draw ya kipindi, na draw ya kipindi inachezwa baada tu ya ripoti ya leo. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza na wewe, kama una buku yako kwenye simu, basi hakikisha unacheza, na kama huna hakikisha unaweka na unacheza. Na kumbuka, unapocheza mara nyingi ndipo ambapo unaweza ukatengeneza nafasi nyingi za mshindo. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unacheza mara nyingi, ushindi unazidi kuwa karibu na wewe. Cheza sasa hivi, utanishukuru baadaye. Mchezo mzuri kabisa wa urahisi kabisa ambao unawezesha watu wengi kushinda, na unaweza ukashinda. Mshindo milionea, tobo wa kiulaini. Iko hivyo. Maisha ni safari ndefu sana, na kila mmoja ana safari yake. Yaani hata siku nikipata nafasi mimi kukueleza ya kwangu, hiyo hakika utatulia kweli kweli na kuyasikia, maana na mengi pia. Na hata wewe pia una mengi, na hata umekuwa labda unatamani hayo ambayo unapitia angalau uweze kushare na jamii yako. Kwa hiyo kila mmoja ana lake, lakini tunapeana tu nafasi ya mmoja mmoja aweze kutuelezea ili mwisho wa siku tuendelee kujifunza kila inayoitwa leo katika maisha yetu. Ndugu yetu Maria katika ripoti ya leo ametuamini na ametuletea mkasa huu ambao umepitia katika safari ya maisha yake, na anaamini kwa kupitia yeye kuna wengine wengi wataenda kujifunza kabisa, na ndivyo ilivyo. Maria anasema, mpaka sasa hivi nikitazama kosa langu mimi sijui kosa langu ni nini. Makosa aliyotenda mama iwe adhabu kwangu sijui, lakini mimi nilikuwa nataka tu niende kwa baba. Huku kwa baba kuna ndugu zangu, niko na dada zangu, niko na kaka zangu ambao wamezaliwa kwa mama wengine, lakini ni ndugu zangu, najua watanipokea. Maria anasema niliweza kufunga safari kama ambavyo nimeweza kueleza. Safari yangu ilikuwa ni ndefu ambayo niliweza kuwezeshwa na wale wa misionari. Niliweza kufanikiwa kufika mpaka nyumbani kwa babangu. Nilifika mpaka bomani. Nilipofika niliweza kumkuta mama mkubwa, ndio mtu wa kwanza ambaye niliweza kukutana naye.
Aliponiona alishtuka sana. Aliniuliza, umekuja na nani? Hilo ndio swali la kwanza bila hata salamu wala nini. Mimi kwanza nilifurahi kumwona mamkubwa. Nilimpokea kwa furaha. Lakini mamkubwa hakutaka mimi niendelee kuonyesha furaha yangu. Alitaka nimpe majibu nimekuja na nani. Nilimwambia mamkubwa huku nikiwa na furaha, mamkubwa, nimekuja mimi mwenyewe. Aliniambia, umepakumbukaje hapa? Nikamwambia nimepakumbuka. Sijui kwa nini ananiuliza hivi. Akaniambia, mamako yuko wapi? Nikamwambia mama yeye sasa hivi yuko kwenye mji wake. Nikataja kijiji ambacho mama niliambiwa anaishi, na yeye mwenyewe kweli aliniambia anaishi katika kijiji hicho. Akaniambia, na vipi wewe, kwa nini hujaambatana na mamako? Nikiwa nipo na furaha nazungumza na mamkubwa, maana nimemuona sasa, naamini atanipokea na nitakuwa sehemu salama zaidi. Niliweza kumwambia mamkubwa, mamkubwa, mama ameolewa sasa hivi na mwanaume mwingine, na huyo mwanaume mwingine hanitaki mimi. Aliniacha kwa bibi muda mrefu, ndo nikabahatika kupata nauli, ndo nikawaza nije kwa babangu, ndo hivi nimefika. Mamkubwa aliweza kuniambia sentensi hii, kwa hiyo unasema uje kwa babako, babako yupi? Nikamwambia huyu babangu, babangu huyu. Mamkubwa akaniambia, ina maana mpaka sasa hivi mamako hajakwambia ukweli? Nikamwambia ukweli upi? Akaniambia umri uliofika mamako alipaswa kukwambia ukweli, kwa sababu hicho kitu unachokiwaza sasa hivi hakiwezi kutimia, babako hawezi kukupokea wewe. Mimi nilishtuka baada ya mamkubwa kuniambia hayo. Mamkubwa akaniambia, wewe sio mtoto wa huyu baba. Nilishtuka sana. Nikamwambia mimi sio mtoto wa baba, mimi babangu ni nani? Na kabla mama hajazungumza nikamwambia mimi ninachojua huyu ndiye babangu, na mama amenihakikishia kwamba huyu ndiye babangu. Niliweza kuzungumza sentensi hiyo. Nakumbuka sana mama mkubwa akaniambia, najua bado mdogo hujakuwa, na ndio maana unakuwa huelewi, na kuonea huruma sana, kwa sababu unapita katika mapito ambayo hukustahili. Mama yako amekosea sana kukuacha. Alitakiwa akubebe kila mahali anapoenda. Anapenda wanaume kuliko mtoto wake. Maneno haya aliweza kuyazungumza mama mkubwa, ina maana mke wa kwanza wa baba. Aliweza kunikaribisha ndani. Nilikutana na ndugu zangu wengine ambao walifurahi sana kuweza kuniona, nami nikawa nimefurahi pamoja nao. Lakini kumbe baba alikuwa hayupo katika mji huu, alikuwa amesafiri. Kwa hiyo nilipata kula chakula nikalala, na mama mkubwa ndio aliweza kunipokea na kunipa huduma zote. Nimekaa hapa siku mbili. Wake wengine wa baba niliona wakimtuhumu mama mkubwa kwa nini amenipokea, anaweza akajipatia matatizo, kitu ambacho niliumia sana. Kwani mimi nimekuwa mbaya kiasi hicho mpaka mtu akinipokea atapata matatizo? Mama mkubwa akaniambia ni kweli, akirudi hapa baba yako ataniletea shida sana, kwa sababu moja kati ya sentensi aliyowahi kuizungumza, asiwepo mtu yoyote atakayekupokea wewe wala mama yako. Lakini mimi ni mama, hata ndugu zako hawatanielewa endapo nikikuacha nisikuchukue. Sasa tumgoje babako, yeye atakuja kutoa amri nini kitakachofuata. Nikamwambia mama, lakini mama, kwa nini niweze kupewa masharti na kati hapa ni nyumbani kwetu? Mama akasema, ndio maana nakwambia bado mdogo, ukikua utaelewa. Babako wala sio mtu mbaya, ni mtu mzuri tu, ila mamako ndo amekuwa akimvuruga babako, amemvumilia kwa mengi, hata sisi pia tumemtetea, lakini mwisho wa siku tukagundua kwamba ni mtu asiyetetewa, ana tabia zake tu ambazo anazijua yeye mwenyewe. Ni nini ameenda kufanya kwa kijijini? Alitakiwa avumilie, asingekimbilia kwa huyo mwanaume tena. Huko ataenda atatendwa, mwisho wa siku atarudi huko huko akimlilia huyu babako, kwa sababu babake ndio aliweza kumkabidhi kwa huyo mzee, sio mamake. Yaani yule bibi yako ana tabia sawa kabisa na binti yake, hawana tofauti. Na ndio maana hata babu yako alishindwa kuishi na yule bibi yako, na akaenda kuhangaika huko na maisha, na mwisho wa siku ndio hivyo akaja akapoteza maisha. Mimi nilisikia haya kwa mara ya kwanza kabisa akizungumza mamangu mkubwa. Maria anasema kweli niliweza kukaa hapa mpaka baba aliporejea. Siku hiyo baba aliporejea, mama mkubwa aliweza kuzungumza naye ya kwamba Maria amekuja, yuko hapa. Hasira ya baba iliwaka isivyo kawaida, na baba akawa anataka aje azungumze na mimi, lakini nikawa nasikia mama mkubwa anasema, sasa wewe utabaki unamhukumu mtoto ambaye hajui chochote.
Ni lini utaacha kumhukumu mtoto huyu? Ni lini utampokea na kuona kama kitanda hakizai haramu? Yeye anakutambua kama wewe ni babake. Lazima uweze kumpokea mtoto huyu na kumsaidia, kwa sababu mama yake amemtelekeza kule. Basi kama hutaki chochote, mwache akae hapa na ndugu zake. Nakumbuka kwa sauti baba alisema, ndugu zake akina nani? Hii si damu yangu mimi. We unajua mara zote unatetea hiki kitu, lakini hii si damu yangu mimi. Kwa nini kulea mtoto asiyekuwa kwangu? Lakini mama mkubwa akasema, mbona siku zote umekuwa unamlea na amekutambua kama baba? Hii roho ya kumkataa inatoka wapi? Kama ulishampokea toka mwanzo, kitanda kizai alamu, ndio hivyo, inabidi uendelee kumpokea. Baba alisema, na ndio maana nilimwacha aende na mamake. Nakumbuka baba aliniambia maneno haya, wewe sio mtoto wangu, rudi kwa mamako. Mamako atakueleza vizuri babako ni nani, kwa sababu babako yuko hai, hajafa, yupo babako. Nililia sana siku hiyo, nikamwambia baba, unamjua mama, mama tayari kashaniacha kule kijijini, maisha ni magumu baba, hata kula tu chakula hakipatikani. Hivi baba, nimekuja kwa pesa ambayo nimeomba kwa misionari ambao walikuja kule kijijini kwa ajili ya kutoa misaada kwa watu, ndio nimeomba nije huku, sijawahi kupata hata pesa. Mama alikuja kunitembelea mara moja na alinikataa kunichukua, na nikamwambia kuhusu wewe, akaniambia wewe ndio babangu, ila hujawahi kunikubali kama mimi ni mtoto wako. Baba usiniache, naomba baba unipe hifadhi niweze kukaa na wewe. Nitaenda wapi baba? Mimi siwezi kurudi kule kijijini kwa bibi, siwezi baba. Nililia kwa uchungu nikimwambia maneno haya katika umri wangu mdogo na yakumbuka. Lakini babangu ambaye nilikuwa najua ni babangu mzazi alinikataa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Maria anasema baba aliweza kunipa fedha, akaniambia nenda mahali ambako mamako yupo. Si umeambiwa kijiji ambacho mamako yupo? Nenda mamako akupeleke kwa babako. Unastahili kumjua babako, unastahili kupata huduma kutoka kwa babako. Mimi si babako, ila niliamua kuweza kumbeba mamako kama sehemu ya kumsaidia kwa sababu ya ahadi ambayo niliwahi kumpa mzee wake. Lakini baada ya kuona mamako tabia zake zile zile zinaendelea za hovyo, niliamua kunawa mikono, na niliponawa mikono sikumnawia mikono yeye peke yake, nilikunawia na wewe, kwa sababu hata wewe si damu yangu. Chukua hii nauli, nenda kwa mamako, aende akakwambia ukweli. Atakapokuambia ukweli, njoo kwangu ukiwa una akili ya kwamba mimi si babako, na nitakupeleka kwa babako. Mimi niliambiwa na baba maneno haya. Nakumbuka mama mkubwa alinibembeleza, akaniambia, mwanangu, babako ana hasira, atakaa sawa. Aliniambia usijali, hata kama itashindikana nitakupeleka kwa kakako kwa siri. Ambaye kakaangu ina maana ni mtoto mkubwa wa huyu mama, yeye anaishi kijiji kingine, ina maana atanipeleka kwa siri nikakae huko. Ndicho kitu ambacho aliweza kuniahidi mama mkubwa. Nakumbuka mama mkubwa aliniambia, fanya kama ambavyo babako amekwambia, nenda mpaka kwenye kijiji alicho mamako, nenda mwambie ujumbe ambao baba amekwambia, alafu atakapokupa majibu rudi. Nikamwambia sasa mama mkubwa, je, fedha ya kurudi nitatoa wapi? Mama mkubwa akaniambia fedha ya kurudi utapata, ila mimi nitakupa hela kidogo, ambayo hiyo sasa ukitaka kurudi tafuta hela kidogo ongeza, afu ndo urudi. Nakumbuka wala sikuchelewa, kesho yake niliweza kuanza safari. Nilimshukuru sana mama mkubwa na ukumbuka wema wake siku zote. Maria anasema niliweza kuondoka katika kijiji hiki na kwenda katika kijiji ambacho mamangu anakaa, lakini anaishi wapi sipafahamu. Lakini maisha ya vijijini huku ukishakuwa na majina tu, eneo ukifika ni rahisi kumpata mtu. Na ni kweli nilipofika pale niliweza kusema jina la yule baba ambaye anaishi na mama, na huku nikitaja jina la mamangu niliweza kuambiwa mahali anakoishi. Ilikuwa ni ndani zaidi, yani ilikuwa sio mjini, kwenye hicho kijiji ni ndani zaidi. Niliweza kufuata maelekezo na nikafika moja kwa moja mpaka kijiji ambacho mamangu anaishi. Nilifika na nikamkuta mama. Alishangaa sana kuniona. Inaonekana hakutegemea kuniona. Lakini mimi nilikuwa na furaha, nilifika na kuweza kumsalimia mama kwa furaha. Akaniambia, umefikaje hapa?
Ni bibi yako ndio kuelekeza? Akisema mpuuzi kweli huyu. Amekuelekezaje wewe uje hapa na uje uniletee mimi matatizo? Hivi kwa nini Maria unakuwa king'ang'anizi sana we mtoto? Unataka kuniletea shida gani mimi jamani? Mama alionekana kulinda ndoa yake kuliko mimi. Mimi nilimwambia mama, sijaja kwa ajili ya kuweza kuvurugia ndoa yako ambayo unaipenda sana. Mama, nimekuja kwa sababu mimi nataka unisaidie maswali ambayo baba ameniuliza. Babako yupi? Nikamwambia mama, kwani mimi na baba wangapi? Kwa nini mama usiniambie ukweli kuliko kuniacha na tangatanga? Nikamweleza mama, mimi hapa sijatokea kijijini kwa bibi, nimetoka kijiji kule ambako baba yupo. Mama alishangaa alipoyasikia hayo. Ndipo nikamweleza safari yangu ya kwenda kwa baba na kile ambacho baba ameniambia. Kwanza amenikataa na ameniambia nije kwako, na yeye ndo ametoa nauli, unieleze babangu ni nani. Mama akacheka akasema, mwanaume mpuuzi huyu, mpuuzi kweli, hajawahi kuniamini hata siku moja. Na wewe unamwamini yule babako, ya kwamba una baba mwingine, yule sio babako, yule ndio babako. Nikamwambia kwa nini baba sasa anasema mimi sio mtoto wake? Ni akili zao tu, ni wale wanawake wale wanawake wapuuzi. Yule mamako mkubwa mpuuzi ndio ambaye alizusha hizi habari ya kwamba mimi niko na mahusiano na mwanaume mmoja yuko huko bondeni huko, ndiye aliyenipa mimba, kitu ambacho sio kweli. Wewe ni mtoto wa yule baba. Wanasema eti wewe unafanana na yule baba kule bondeni, lakini mimi ndiye najua baba wa mtoto ni nani, na siku zote nimekuwa namwambia yule mzee, huyu mtoto ni wako, hajawahi kukubali. Na kwa sababu gani? Yule mamako mkubwa, mchawi mkubwa yule, kutwa tu kuniloga mimi na kunifuatilia maisha yangu. Mama alizungumza sentensi hiyo. Nikamwambia mama, naomba uniambie babangu ni nani ili niweze kupumzika ya mateso mama, kwa sababu baba ameniambia nirudi tena nyumbani nikiwa na majibu ya kwamba babangu ni nani. Basi kama ndio huyu ambaye unasema, nipe maelekezo nikaonane naye. Mama akaniambia, we ni mpuuzi kweli, kwa mimi nikuelekeze kwa baba ambaye sio kwako na umkatee babako? Una akili kweli wewe? Ukae siku zote kwenye akili yako ukijua yule ndo babako. Huyo ambaye wao wanasema kwamba mimi sijui nilikuwa na mahusiano naye ndo alinipa mimba, huyo mimi sio mtu wangu na hajawahi kuwa mtu wangu. Ni mamako mkubwa ndo alipika hayo maneno na amekuwa ananisababishia matatizo, na yeye ndo alinifanya mimi niweze kufukuzwa pale nyumbani. Anacheka, lakini moyoni mwake ana ubaya usiokuwa kawaida. Mama aliweza kumzungumzia mama mkubwa ambaye ni mke mkubwa wa baba. Nikamwambia mama, nijibu maswali yangu, acha kumpakaza maneno mabaya mama mkubwa. Mara zote amekuwa ananipenda, mara zote amekuwa ananitia moyo. Hata nilipoenda baba aliponikataa, yeye ndo aliweza kunipokea. Mama akasema, haya, mamako mkubwa yule, si unamuona kwamba ni mama mwenye moyo mzuri? Hakuna mtu mbaya kama yule. Anatesa wenzake isivyokuwa kawaida. Amenitesa mimi, yule sitamsahau kwa kunitumikisha na kuninyanyasa kwa sababu sijazaa. Lakini nilipokuja tu kupata ujauzito, alianza kupika mission ya kwamba mimi nina mahusiano na mtu ndo kanipa ujauzito. Nini kilichotokea? Ni chuki kutoka kwa mume wangu. Lakini katika ndoa hakuna mwanamke alikuwa anapendwa na babako kama mimi. Na ndio maana hata katika maneno ambayo mamako mkubwa alikuwa anazungumza ya kwamba mimi nimemsaliti, nimepata ujauzito nje ya nyumba, bado yule baba kwa jinsi alivyokuwa ananipenda hakuweza kunifukuza. Aliniacha pale nyumbani mpaka nijifungue mtoto. Nimejifungua mtoto, lakini wakawa wanaendelea kusuka maneno kwamba wewe umefanana na yule baba kule chini bondeni, lakini bado mume wangu alizidi kunikumbatia. Ni basi tu ilifika kipindi wamepika maneno yamekuwa ni mengi, na mimi nimechoka. Nikaona kwa sababu wameniona mimi ni mbaya, basi nifanye kweli ubaya. Lakini wewe yule ndiye baba yako na huna baba mwingine, yule ndo baba yako. Haya ni maneno ambayo anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Maria.
Ripoti ya leo ubaoni.
Mchezo wa mshindo milionea, kila siku washindi wanapatikana, na siku ya leo unaweza ukawa ni wewe. Mimi bila kupoteza muda, nataka wewe uweze kunyakua pesa. Kwa mtandao wote ambao unatumia, nenda tu kwenye menu ya simu yako, alafu chagua namba 4 ambayo ni lipa bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11, alafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937, alafu weka kiasi cha pesa ambacho ni shilingi buku tu. Buku tunasema shilingi 1000 za Kitanzania. Na draw ya kipindi inachezwa baada tu ya ripoti ya leo. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza na wewe, kama una buku yako kwenye simu, Basi hakikisha unacheza, na kama huna hakikisha unaweka na unacheza. Na kumbuka, unapocheza mara nyingi ndipo ambapo unaweza ukatengeneza nafasi nyingi za mshindo. Cheza sasa hivi, mchezo mzuri kabisa wa urahisi kabisa ambao unawezesha watu wengi kushinda, na unaweza ukashinda mshindo milionea tobo wa kiulaini. Iko hivyo. Maria anasema, unajua niko njia panda, sijui nini hasa ambacho naweza nikakibeba kwa sasa, lakini mama alinisihi sana niondoke mapema kabisa. Nikamwambia mama, nimechoka, angalau nataka kupumzika. Lakini huwezi amini, mamangu hakukubali niweze kupumzika pale. Alinichukua na kunipeleka kwa rafiki yake kwamba hapo ndipo takula na nitaanza maandalizi ya safari ili niweze kurudi kule kijijini kwa bibi ambako mama ndo alitaka nirudi. Yote haya mama unayafanya kwa ajili gani? Nilimuuliza mama. Kweli mimi mama nimekuwa ni mtu ambaye kuwa karibu na wewe sitakiwi. Lakini mama alionekana kutokuwa tayari kuwa karibu na mimi. Inaonekana mme wake hataki kabisa kusikia kuhusu mimi na hanitaki. Nilikaa na rafiki wa mama siku mbili, na mama alikuja akaniambia, nimeshaweka mipango vizuri, utaanza safari ya kuweza kurudi kule kwa bibi yako. Nenda kwa bibi yako. Mapito ambayo nimepitia kule kwa babako ni makubwa sana. Rudi kwa bibi yako, kwa sababu kule kwa babako unakong'ang'ania utaenda kupata matatizo makubwa. Huyo mamako mkubwa ambaye unasema ni wa maana ni mbaya kuliko kawaida. Yule mama ni mshirikina, mchawi mkubwa. Yule mama atakufanyia vitu vibaya usivyovitegemea. Usalama ni kwa bibi, nenda kakae wakati mimi naweka mipango vizuri. Nikamwambia mama, uliniahidi utanipeleka shule. Zote hizo zimekuwa ni ndoto zisizotimia. Mama akaniambia, hebu nyamaza, rudi nyumbani kwa bibi, mimi nitakufuata huko. Mama alisisitiza hilo huku akinizuia mimi nisirudi kule kwa baba. Lakini mimi nataka kurudi kwa sababu baba aliniambia nikitoka huko nirudi, na mimi nitarudi. Nilimwambia mama sawa, nilimkubali kwa shingo upande, lakini nilikuwa nimepanga kuweza kutoroka. Siwezi kurudi kule kwa bibi. Sitaki kabisa kurudi kule kwa bibi. Siko tayari kurudi kule kwa bibi. Maria anasema, nakumbuka siku ile niliweza kumwahidi mama, sawa, haina shida, basi tutaondoka kesho kutwa. Nakumbuka asubuhi yake palipopambazuka, nilichukua vitu vyangu na kutoroka kwenda kutafuta gari. Nilichukua gari ambalo litaenda kunipeleka sehemu ambako huko ndo tapata gari sasa la kwenda moja kwa moja kule kwa baba. Namshukuru Mungu katika hilo niliweza kufanikiwa, kwa sababu nilikuwa na pesa ile ambayo nilipewa kule na wamishonari na pesa ambayo niliweza kupewa na baba, ambayo ile ya mishonari kutumia yote, nilitumia tu kuja kwa baba, lakini kuna ile ilibaki. Kwa hiyo nikawa na fedha ambayo bado inaweza ikanisaidia niweze kukamilisha safari yangu kuweza kurudi kule kwa baba. Na Maria anasema Mungu ni mwema, niliweza kufanikiwa nikafika moja kwa moja katika kijiji ambacho baba anaishi. Nimefanya kama vile ambavyo baba alisema. Nimefika nikakutana na mama mkubwa, akaniambia umefanikiwa? Nikamwambia ndio nimefanikiwa. Mamako anasema nini? Nikamwambia mamangu amekataa katakata na akisema kwamba huyu ndio babangu. Ameniambia kwamba yeye alihisiwa tu kwamba ana mahusiano na baba moja huko bondeni, lakini ukweli anaujua yeye kwamba baba wa mtoto ni huyu. Kwa hiyo ameniambia maneno hayo, nirudi nije niwaambie sentensi hii. Mama mkubwa akasema, mwanamke mpumbavu, ana ujasiri gani wa kuweza kuyazungumza hayo na anajua alichokifanya. Nikikuonyesha babako unafanana na babako kila kitu. Nikashtuka. Nikamwambia kweli mama mkubwa? Akasema mamako ni lini ataacha uongo? Unafanana na babako hii sivyo kawaida. Licha ya hivyo, yule baba ana watoto, unafanana na watoto wake isivyo kawaida. Nani asiyejua? Wote wanajua ya kwamba yule ndiye babako. Nikaambia vipi, hajui kuhusu mimi? Akaniambia mwanangu, ni stori ndefu. Hebu ujumbe ambao mamako amekupa umpe babako, na yeye ndo atakayetoa maamuzi, lakini usijali, hapa ni nyumbani. Mamkubwa aliniambia sentensi hiyo. Mpaka sasa hivi sielewi babangu ni yupi, maana mamangu kwa kinywa ameniambia kwa msisitizo, ukae ukijua miaka yote, leo niko hai, kesho sipo, huna baba mwingine, yule ndio babako. Haya anayazungumza ndugu yetu anaitwa Maria. Kwa nini Maria anatueleza haya? Anashare pamoja nasi nini ambacho kinaendelea mbele zaidi? Karibu tuyasikie mengi ambayo ndugu yetu Maria akitueleza. Naitwa Veronica Frank, asante sana kwa hisani wetu ambao ni Airtel Tanzania. Na kama huna line ya Airtel, mimi nikwambie usichelewe, hakikisha unakuwa na line ya Airtel uweze kuyafurahia mengi ambayo tunazungumza kila siku. Na Airtel Super 4G na kasi zaidi ipo kwa ajili yako kukuwezesha kudownload faster, kuupload faster, Kustream faster na kila kitu ambacho unakifanya kinakuwa kinaenda faster faster. Airtel the smartphone network. Mpaka kesho tutakapoonana tena, asante.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.